SYV, Safari ya Vipofu.
Ni katika kipindi cha Hot Fire ndo kipo online right now, na leo niko na msanii ambaye pia kaongozana na director wake. Wape ladha ili ujue kwamba kweli naongea na msanii, isiwe ni mavazi tu.
Moyo wangu chuma, ukikata unakatika, washa mshumaa, ukizima unazimika. Kuwa makini mlembo, tuboreshe pendo, tuwe sahihi na mwendo.
Wewe mziki huu wa Bongo Flava saizi hapa Tanzania unauoneje oneje wewe kwa mfano, kwa mtazamo wako wewe?
Mziki umekuwa sana, yaani umekuwa sana, umekuwa mkubwa mziki sana
Mziki umekua. Unahisi kwa mziki unaofanya wewe una uwezo ukafanikiwa?
sana, yaani kwa sababu nafanya mimi mziki mkali sana ambao mashabiki wanakubali tunachofanya.
Kwa nini? Okay. Unaaminije kama mashabiki zako wanakubali unachokifanya?
Nakubali kwa sababu kazi zangu zinatembea mtandaoni.
Unaamini kabisa Tanzania kunaweza kuwa kuna wasanii wangapi?
Kuna wasanii wengi sana. Nahisi kwanza 2020 kutakuwa wasanii nahisi kama wote.
Sasa kwa wasanii wa Tanzania wewe unajua katika level gani?
Yaani mimi najiweka level kubwa kubwa za kina Slay huko, kina Bright, bado kidogo niingie level ya kina Diamond huko.
Ni sehemu gani ambapo waishawahi kukuita ukapige show tofauti na sehemu ambapo mazingira au wilaya yenye ambapo unatokea wewe?
Sehemu moja hivi. Nahisi Mbeya Kiwira.
Mbeya Kiwira ndo wameshawahi kukuita ukapige show.
Yep.
Ndo level za kina Slay hizo.
Si unajua tena msanii yoyote lazima uitwe sehemu yoyote, wewe una level kubwa, ila ukiongea tu watu mnaongea mnakaa mezani moja mbili.
Msanii gani mwenye ambaye unamkubali sana?
Wasanii nawakubali kama wote bila Diamond na Alikiba wale pale yani nawaelewa sana.
Ujio wako, hebu tuambie ni kipi kipi hasa ambacho hatukijui kinachohusiana na masuala ya muziki wako alafu ndio umekuja nacho kwa siku ya leo?
Kitu ambacho nimekuja nacho kwa siku ya leo nimekuja kuwajulisha mashabiki zangu kwamba nataka niachie kichupa kipya na kwenda kwa jina na kuzimia.
Umefanya na director gani?
Nimevaa na director Sambe.
Director Sambe.
Yap.
Of course ndio ulikuwa naye hapa kwa kamera.
Yap, niko naye.
Big, inakuwaje? Sogea Big tusalimiane. Inakuwaje?
Ndio baba.
Director Sambe.
Ndio.
I say, swali moja mimi ambayo nataka nikuulize kwanza kabla ya kufanya kazi na msanii, ni kipi ambacho waga unazingatia sana sana na sana kwamba yeye msanii wao amekifanya?
Cha kwanza mimi naangalia confidence yake, alafu cha pili naangalia tunataka tufanye kazi aina gani.
Ndio? Sawa sawa. Kabla yani unavyoshika kamera kabla ya kuanza kushoot, ni kipi ambacho waga unazingatia wewe cha kwanza? Yani umeshika kamera pap, sasa unataka uanze kushoot mtu msanii. Kipi ambacho waga unazingatia?
Mimi nachozingatia kwanza kazi yangu iwe bora, alafu cha pili nachozingatia namwandaa msanii kwanza katika mazingira ya location ili nifanye naye kazi ambayo iwe bora na iwe nzuri zaidi.
Ni kipi cha kuboa sana Sure Boy wakati mnashoot video yake hiyo ya ambao anatamani kuiachia, ile cha kuboa ambako unatamani kuzila kabisa kushoot naye tena?
Mimi naweza kusema ni usumbufu tu wa kazi ambao unakuwa zinazotokea location. Kuna vitu vingine ambavyo unakuta unaweza kumuelekeza mkaa katika position hii, unakuta anakaa tofauti na kitu ambacho unachokitaka mimi. Kwa hiyo unajua hizo ndio tunapata changamoto nyingi sana kwa wasanii ambao tunafanya nao kazi.
Unamuona wapi Sure Boy kwa nyimbo yake mpya?
Mimi naamini kwenye nyimbo hii ambayo nataka ifanye kwa sasa hivi, na mimi naweza akafika mbali na anaweza akamsogeza kwa muziki wake anaofanya.
Okay, asante sana, asante sana Director Sambe.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.